Fursa inakuwa ni fursa inapokutana na matayarisho. Macho yanaona kitu ambacho kiko hapa. Huwezi kuwa better than what you think. Na ndio mindset. Tunajua 90% ya success ni preparation, ni nini? Ni attitude. What is in your mind? Mkijiinvolve kwenye mambo ambayo yanaendelea kwenye mtandao huu, wakati mwingine unaweza kukuta mtu anaandika pale, hata ujue kalewa, yuko kwenye hali gani, kaandika pale serikali sijui nini nini sijui, then you go there. 10 years coming utakuwa hivyo hivyo. Preparation is too late to prepare when opportunity shows up. Achana na mambo ya kwenye mtandao hapo, prepare yourself. That's faith. Imani. Sasa nataka niwaeleze mambo machache hapa kwa vijana. Take it from your heart. Kwa sababu sizungumzi mambo ambayo kwamba nimesoma wapi. Nazungumza ambayo mimi mwenyewe yamenifanya niwe hapa. Cha kwanza, nimesema taifa litafanya wajibu wake, lakini wewe personal, your personal development is your baby. Maarifa ni jambo la kwako. La kwanza, kijana lazima uwe na maono, vision, or you call it dreams. The bigger the dreams, lina determine the level of your preparation. Ukiwa na maono makubwa, matayarisho yako yatakuwa makubwa. Ukiwa na maono hivi, matayarisho yako yatakuwa hivi. Na usianze kulaumu kwamba kwa nini umeishia hapo. That is personal. La pili, purpose, original intent. Sasa purpose, why you are there? Nafikiri niliuliza hapo swali. Wewe ni nani? Kwa nini uko hapo? Na tuna all kind of theories, eh? Kama watu tulibadilika kutoka monkey ni nini? That is rubbish. Na ukifikiri na ukiamini hivyo utakuwa kimanki monkey. That's a meaning. Lakini kila kitu hapa duniani hakijajiumba. Hata ukiangalia kuna hii ya kuzungumzia hapa. Hapo wamesema made in Germany. Probably kuna brand somewhere. If you take your phone, simu yako ile wameweka nembo ile nini, kuna Apple. That's image. Ukiona tu kile kinini unajua ni Apple, si ndio? That's image. What is your image? Image yako inafanana na nini? Nani alisema na tuumbe kwa mfano? Unakeli utukufu wa Mungu. Kiumbe pekee ambao Mungu ameweka image yake ni wewe. Kwa don't buy this nonsense ya kusema sisi kulikuwa na big bang, sisi kabadilika badilika huko si nini. Kwa sababu unless you know where you came from, you act like you came from. Kuna story moja very interesting huko Zimbabwe ilitokea. Mtoto simba, katoto kale kadogo kale. Sasa kanaitwa katoto kale, I don't know, inawezekana jina lakini kadogo. Kalichukuliwa, akawa kanafugwa. Baadaye kakachanganywa na kondoo. Kwa wanachunga pamoja. Siku moja lile kundi la kondoo likavamiwa na simba. Kwa kondoo alikimbia na yule simba ambaye amechanganywa, ambaye sasa ameshakuwa mkubwa anatembea na kondoo na kukimbia yeye. Siku yake ya pili simba akawa ameenda kunywa maji. Ameshamuona simba kwa sura. Katika wakati anakunywa maji akaiona ile sura kwenye maji ambayo inafanana na yule aliyemuona jana. Alikimbia. What's the moral of the story? Hakujua kwamba ni simba. Lakini it was a lion. You have to know your source.
Na uijue source yako ni nani, where do you came from. Purpose uitafuti, you discover it. Hatuchimbi dhahabu kwa maana mitambo haitengenezi dhahabu, dhahabu ilikuwa iko pale. Kwa Mungu alipo intend kuleta hapa duniani, he put his purpose in you. You just need to find it. Sasa mimi nisingetaka niwe nikasound kama mhubiri hapa. Lakini la tatu, goals. Ni lazima ujiwekee malengo katika maisha. Huwezi kuwa unaishi tu. Unaamka tu asubuhi kuna kunini, jioni kuna kitu. Let me tell you something about goals. Only 3% ya binadamu wanaweka goals. Hata nyinyi hapo nikwambia hapo mtaanza kunidanganya. 3% ya ndio mnaoandika goals. Actually mnaofikiri the magic iko katika kuandika. Write down your goals. So your vision ya muda mrefu. Goals zinakupa action. You start acting on your vision. La mwisho ni lazima usome. Usio umepata degree tu hapo unaenda ukaa huko unafungia kila kitu. You have to, lazima usome. Hawa kuna vitabu za baba wa taifa ametoa vitabu vingi tu. Mheshimiwa Mwinyi baba yetu kaandika profile yake. Read it. Benjamin Mkapa kaandika kabla hajafariki. You get their ways, their way of thinking. Najua Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete naye kitabu chake kinakuja. Lakini kuna vitabu vingine vingi tu vya watu ambao wameandika. Personal development. Don't stop. That is personal. Wewe mwenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, najua kwamba ni wamenipa upendeleo wa kuzungumza. Na mimi sikutaka sana nizungumze ni very formal. Nataka niende little bit niwavuruge kidogo. Ndio lengo langu hapa, nataka kuwa mess up at the end basi. That's why I'm here. Kwa hiyo sikutaka niende kwa kufuata protocol sana kwamba nisome iko hivi hivyo. Hivyo vitu vilivyozungumzwa, taifa linafanya kazi whether you are there or not. Taifa litaendelea kufanya kazi. Na Mheshimiwa Waziri, naibu waziri hapa atakuja kutuelezea sera za vijana, tunafanya nini kama taifa. Serikali inawekeza, najua kwa sababu nimeambiwa ni mkurugenzi wa Standard Gauge, ni kama nikazungumza kidogo mambo ya Standard kidogo tu, dakika moja. Inawekeza mapesa mengi sana. Kuna bwawa la Nyerere trilioni sio sita point ngapi. Huku kuna uwekezaji wa Standard Gauge sasa hivi tumefikia trilioni 16, trilioni 16.67. Bajeti yetu ya mwaka mnajua ni kiasi gani? Kwa hiyo almost tunazungumzia almost half ya budget ya serikali. Lakini kuna uwekezaji mkubwa, umezungumza mambo ya kilimo, kuna uwekezaji mkubwa kwenye mabarabara. What really means kwako kijana? Reli hii tuna ambayo inajengwa na serikali yetu chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itadumu kwa miaka 100. Tuna connect DRC, tuna connect Burundi, tuna connect Rwanda. Wewe kijana, ina maana gani katika maisha yako ya kila siku?